Previously, on Keeping Up with the Kenya Kwanza Government.
If there were ever a biblical verse to capture the state of President William Ruto's Kenya Kwanza government, it would be, a house divided against itself cannot stand.
Mimi kama mmoja ambaye yuko kwa serikali sitaki kuficha niseme everything is all right. I would be lying.
What was once a united front is now riddled with cracks, as Ruto's own allies publicly clash over the very policies meant to define his administration.
Kabla hujapiga kelele, kabla hujapumbazwa na wanahabari ambao wana nia mbaya katika taifa letu la Kenya, jiandikishe kwanza. Wakati utagonjeka uone kama utalipiwa ama hautalipiwa, ndiposa sasa ukuje kuongea mbele ya umati. Hilo
Nowhere is this more evident than in the fiery debate over the Social Health Insurance Fund, SHA, which has turned into a political minefield rather than a healthcare revolution.
The governance structure has problems. There is no risk management, and hence then we have all these issues happening under effectiveness and under the opinion matters fiscal. So my report is very clear on that.
The setting was a somber one, a burial to honor the late Moses Injendi. But for Ruto's battalion, the event doubled as a golden opportunity to sell the president's policies. Leading the charge was Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot, who painted a utopian picture of Ruto's government, touting its triumphs in agriculture and other key sectors. But when he turned to the health sector, claiming that SHA was running smoothly, his speech was met with outright defiance.
Sasa mimi najiuliza swali moja. Wewe hapa Kakamega unafuata vyombo vya habari, unafuata kwenye maredio, unapiga kelele kwa mazishi, unasema ho, hii kitu sisi tulisikia haifanyi. Na kuna Mkenya amenyamaza mahali, yeye anaenda hospitali wakati amegonjeka analipiwa bili. Mimi nataka kuwarai hivi, kabla hujaongea, kabla hujapiga kelele, kabla hujapumbazwa na wanahabari ambao wana nia mbaya katika taifa letu la Kenya, jiandikishe kwanza. Wakati utagonjeka uone kama utalipiwa ama hautalipiwa, ndiposa sasa ukuje kuongea mbele ya umati. Hilo asanteni, kwa sababu
The mourners, seemingly living the harsh reality of the failing insurance scheme, erupted in protest. Their reaction was swift and unforgiving, forcing Cheruiyot into an awkward retreat. Sensing the hostility, he quickly passed the baton to Kakamega Governor Fernandes Barasa, who was left to defend the government contagious health policy.
Hapa katika taifa letu la Kenya imekuwa ni watu ambao mara mingi tunazungumza. Huyu mheshimiwa Barasa anajua kitu moja. Kaunti zetu, mimi ni mtetezi wa maneno ya kaunti. Kaunti zetu zilikuwa zinangojea kulipiwa pesa na NHIF kwa zaidi ya mwaka moja. Huyu Barasa ni shahidi na anajua jambo hili kwamba tunapozungumza siku ya leo, kaunti zetu za serikali zetu za kaunti zimelipwa mpaka mwezi wa Januari kutokana na wale wananchi wa kawaida wameenda kutibiwa katika hospitali zetu. Kama ni uongo, gavana wenu wako hapa atasema kama ni kweli ama ni uongo ile nazungumza. Kwa hivyo gavana atasema hapa. Ya mwisho kabisa niseme asanteni kwa nafasi ile ambayo mmetupa. Niseme pole kwa kumpoteza rafiki yetu Malulu Injendi, na niseme Mwenyezi Mungu awabariki mpaka wakati mwingine. God bless you and thank you so much.
Meanwhile, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi was singing a different tune. Breaking ranks with the administration, he openly admitted what many Kenyans already suspect, that the SHA is far from perfect. In a rare moment of candor, Mudavadi distanced himself from the government's rosy narrative, insisting he would not lie to Kenyans about the scheme's failings.
Of all the children of Kenya. Nataka niingie kwa ya pili. There is unfinished business.
Our people katika mambo ya hospitali, SHA is still not yet perfect. The social health arrangement is not perfect. Haijakuwa sambamba kabisa. Bado kuna matatizo. Mimi kama mmoja ambaye yuko kwa serikali, sitaki kuficha niseme everything is all right. I would be lying. Na watu wa Malava walinifunza hapa kwa soko, hata kama ni mbaya tuambie tu, lakini usitudanganye. Kwa hivyo kuna shida, matatizo hapa na pale kwa health sector, lakini kutatua sio kutoroka na kusimama kwa jukwaa na kutoa sarakasi. Hapana. Let us find solutions.
Yet President Ruto remains resolute, insisting that the SHA is a game changer. He argues that the digital health system will stamp out fraud, plugging the holes that once made NHIF a corruption haven. According
Bili ya hospitali ya huyu shujaa amelala hapa ilifika milioni 9 plus. Kama tungekuwa tunakuja hapa kufanya harambee ya kuchangia Malulu kwenda kulipa bili hospitali, si tungehangaika ajabu? Lakini amelipiwa na bima. Mtu ya Kakamega, please, nakuomba. Tunaelewana jameni? Mimi nataka kwanza Kakamega ipate kila mtu ajisajili, kwa sababu mpango yetu ni kwamba vile Malulu amelipiwa bili ya hospitali ya milioni 9 na bima ya afya, pia na wewe mwananchi wa kawaida, pia na wewe tunataka ukiwa mgonjwa siku moja, pia bima ya afya ya serikali ikulipie vile tumelipia Malulu Injendi.
To him, the backlash against SHA is simply the outcry of those who once exploited NHIF for personal gain, pocketing up to 40% of the funds.
Siku ya NHIF, these are brokers. Oh, iko sijui iko shida. Hata niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Kwani wanaona sisi ni watu wazimu? Hakuna senti ya serikali itatumiwa kulipa system yeyote. Because we want to sort out the problem of fraud of the past. Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen.
But if Ruto hoped his reassurances would put the matter to rest, a bombshell report from the Auditor General has only poured fuel on the fire. The 104 billion Kenyan shillings SHA system, supposedly built to serve Kenyans, is reportedly under private control, not the government's. The report claims that a consortium retains full ownership and intellectual property rights, raking in 11 billion Kenyan shillings annually while barring any competition.
Our job would be to mete out punishment, to recommend administrative action, to recommend investigation and prosecution. The Auditor General has done the diagnosis. It is now time for Parliament to do the prescription. And that prescription is not about reopening the case, because it's the Auditor General that has done the case. The role of Parliament now is to prescribe, and to prescribe the stiffest punishment, even if it means discontinuation of the system.
And with this revelation, Kenyans are left asking, is SHA truly about healthcare, or has it become yet another cash cow for shadowy interests?